Mapembe yokudima sawa. Ūlīkamana kogosha
Kwa majina anaitwa Happiness Kaali, ni mratibu wa TASAF wilaya ya Kwimba. Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa miradi hii inayoendelea, miradi ya kupunguza umaskini. Kwenye miradi hii tuna miradi ya vikundi, ni miradi ya kuongeza kipato kwenye vikundi kwa walengwa wa mpango wa TASAF. Pia tunashukuru kwenye miradi tuliyokuwa nayo ya kupunguza umaskini, tumepata miradi ya hiyo ya kuongeza kipato kwa vikundi ambayo ni miradi miwili iliyopo kijiji cha Mwamembo na kijiji cha Nyamilama. Kwa leo tunagawa mbuzi na kondoo kwa walengwa ambao wapo kwenye vikundi. Kwa hapa Mwamembo kuna vikundi vitano vya walengwa wa mpango wa TASAF ambapo kila vikundi wanapata mbuzi, lakini kwa kupitia mlengwa mmoja mmoja, na kila mlengwa kwenye hivyo vikundi anapata mbuzi watatu kwa ajili ya ufugaji. Kwa hiyo kila mlengwa atafuga mbuzi nyumbani kwake na ufugaji wa kondoo atafuga kondoo nyumbani kwake, lakini kwa kupitia vikundi ambavyo vipo katika kijiji cha Mwamembo. Katika zoezi hili la ugawaji wa mbuzi na kondoo, lengo kubwa niweze kuwasaidia walengwa waweze kujikimu katika kaya zao, pamoja na kwamba wanapata ruzuku za msingi, lakini pia waweze kufanya ufugaji ambao utawasaidia kujikimu katika familia. Kuna kusomesha watoto, kuhudumia watoto wanaokwenda kliniki, lakini pia kuhudumia familia kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi huu na tunaamini baada ya hapa kwenye kugawa mbuzi hawa watatu kwa kila mlengwa, wataenda kuendeleza ufugaji kwenye kaya zao na wataenda kuhudumia familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru sana serikali. Na tuna viongozi wa kijiji ambao tunategemea katika zoezi hili wataendelea kufuatilia hawa wanakaya katika ufugaji wanaofanya.
Matunda. Lakini matunda haya yameletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakuna mwingine. Na huyu ni kiongozi wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Tanzania. Yeye ndio ametufikiria sisi, akatuletea hawa mifugo kwa ajili ya kujikomboa, kuondokana na maisha yetu duni. Kwa hiyo hapa tumepata chanzo. Kama ni duka tayari tumeshapata mtaji. Huu ni mtaji wa kututoa pale tulipo. Niwaombe sasa, nyinyi wote hapa najua ni wafugaji, wote ni wafugaji. Naamini hawa mtawatunza kwa kadiri itakavyowezekana ili wapendeze. Leo umepewa hawa kondoo na mbuzi wanapendeza, hata nyie mkiwaangalia tu wana afya nzuri, wanafurahisha. Niwaombe na nyinyi muwapendezeshe kuliko zaidi ya hapa ilivyo. Msipokuwa na matunzo mazuri, hao watapotea, hao watakwisha. Lakini bahati nzuri TASAF imewaletea dawa ya minyoo. TASAF imewaletea dawa ya kuogesha. Naamini sasa ni kazi kwenu. Mafunzo ya kuogesha mtaogesha. Nyie mnajua. Ukiwa mvivu kuwapeleka kwenye josho, utapewa dawa utaogesha nyumbani. Niwaombe sasa. Mtapewa utaratibu wa kuogesha kwa mwezi mara ngapi ili waendelee kuwa na afya nzuri. Si mnaona walivyo? Hata manyoya hajapukutika hapo. Kwa hiyo na nyie mjitahidi vile vile tuongezee afya yao iwe nzuri zaidi.
Naishukuru sana serikali ya Mama Samia kutuletea huu mradi wa TASAF kwa kutuinua kiuchumi. Pia nashukuru sana viongozi kwa kutekeleza huu mradi waliotuletea huu. Pia tuushikilie, tuinuke kiuchumi kwa hali tulionayo ya chini.
Ninashukuru sana kwa mradi tuliopewa huu kutoka TASAF. Tumepewa kitu cha kujisaidia, kuzalisha na kutoka katika umaskini. Tunashukuru sana, mimi nashukuru sana kwa mimi au na wenzetu na wenzangu pia wanashukuru sana sana. Tutafanya mradi wa kuzalisha, yaani hapa mimi nikichukua hapa naenda kukaa na kufuga na kutoka umaskini niliokuwa nao. Nilikuwa sina mbuzi, sasa hivi nina mbuzi. Mwaka kesho nitakuwa na ng'ombe. Yaani ni mabadiliko niliyoyaona kwa kwangu mie ni mabadiliko mazuri mno. Nilikuwa sina mbuzi kwangu, sasa hivi nina mbuzi.
Mimi ni Marcel Mabula Lutoya, nashukuru sana kwa kupewa mbuzi na serikali yangu ni mtu kusudi maisha yangu yaendelee vizuri.
Ya mbuzi na kondoo tumepata jumla ya mbuzi na kondoo 369 ambao kwa hapa Mwamembo watapata mbuzi na kondoo 174. Na katika kondoo hao na mbuzi, kila mlengwa atapata mbuzi au kondoo watatu watatu kwa kila mlengwa. Na mradi huu wa ufugaji tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 41.